Tusimame, tuchukue Biblia zetu. Tulikuwa na wakati mzuri sana siku ya Alhamisi. Wale waliohudhuria Alhamisi wanafahamu. Tulikuwa na wakati mzuri sana. Mungu alitutembelea kiajabu. Kila ibada ina mambo yake Bwana. Amen. Ndio maana nabii akasema sijawahi kujutia kwenda ibadani. Kuna kitu fulani na huwezi kujua ni ibada ipi Mungu atafanya kitu fulani. Huwezi kujua. Kwa hiyo ndio maana kila mpatapo nafasi, kama na kazi zako binafsi kabisa, ni vizuri usifunge uje ibadani, kwa sababu hujajua Mungu amekuandalia nini hapo ibadani. Mungu nabariki sana. Mwaweza kufungua pamoja nami sehemu mbili za maandiko. Ni kitabu cha Malaki 4:4 hadi 6, Luka 2:39 hadi 52. Mzee Frank uje hapa kabisa, uwe standby. Niko na nukuu hapa za lugha ngeni ambazo nitazianza mwanzoni kabisa. Okay, Malaki 4 mstari wa 4 hadi wa 6, Luka mtakatifu sura ya pili au mlango wa pili, ingawa nasema hivyo, si Tanzania tunazoea kusema sura. Ukienda Kenya ukisema sura, hajui sura ni nini. Wanasema sura ni ya mtu, uso wa mtu. Unaona? Lakini wanatumia neno mlango. Mlango wa pili, alafu aya ya au mstari wa 10 na wa 39 hadi 52. Na tuombe kibali kwa mwandishi mtakatifu kabisa aliyeandika neno hili, Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba yetu na Mwenyezi Mungu wa mbinguni, mfalme wa ajabu, maisha yetu wayajua yote, tunaleta na kuyarejeza kwako kwenye mikono mitakatifu. Tunaomba utusaidie kama watoto wako wadogo na kama kondoo za malisho yako. Hatuna uwezo wa kujiendesha wenyewe, hatuwezi kujishughulikia kwa jambo lolote. Sisi ni uchumi wako, tuendeshe upendavyo. Na njia pekee uwezayo kutusaidia ni sisi kujikabidhi kwako na kukuruhusu utuendeshe. Hivyo ndivyo ulivyojiwekea utaratibu kwa mwanadamu, pamoja na nguvu zako zote na uwezo wako mkubwa, bado ulitaka mwanadamu akuruhusu. Ndio maana ukasema, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango akanikaribisha, mimi ndipo nitaingia ndani, takula pamoja naye, naye pamoja nami. Unabisha mlango, huwa huingii kwa fujo, kwa nguvu, huwa unabisha. Wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Naomba asubuhi ya leo, bisha kwenye milango ya mioyo yetu yote. Tutakukaribisha na tunakukaribisha Bwana Yesu. Usituache, usitupungukie, kama Ibrahimu baba yetu wa imani wa kale alivyosema, usinipite Bwana wangu, kama nimeona kibali machoni pako, naomba usinipite mimi mtumwa wako. Tunaomba usitupite sisi watumishi wako, usitupite sisi bibi harusi wako wa Sumbawanga na kwingineko kote watakakosikia ujumbe huu au somo hili, usitupite Bwana Mungu. Njoo ukae nasi majumbani mwetu, mioyoni mwetu, uzungumze habari zetu. Njoo, tunakukaribisha, tutakutumikia kama Ibrahimu alivyokutumikia. Tuko kukutumikia kwa kukusifia kwa maungamo ya midomo yetu, kwa kulitaja jina lako. Tuko kukutumikia kwa kujitolea katika ibada na maombi na sifa mbalimbali, kukutumikia kwa sadaka zetu na mafungu yetu ya kumi, kama Ibrahimu alivyokutolea vitu alivyonavyo, ajitolea muda wake, akafunga kazi zake zote, akakutumikia pale chini ya mti mwaloni, akaleta na nyama ya ng'ombe, akaleta na maziwa, akaleta na mikate, akakuosha na miguu, akakufanyia kila alichojisikia kukufanyia vizuri, hata mgeni ukafurahi, hata ukajisikia kukaribishwa, mpaka ukatoa siri zote. Unaweza ukatufanyia hivyo asubuhi ya leo kwa vile tutakavyokukaribisha au tunavyokukaribisha. Jalia kwamba tutakukaribisha kama baba yetu Ibrahimu. Tuko tayari kukutolea yote tulionayo. Hata hivyo ndivyo tumeanza na ibada hii kwa kutoa sifa zako, kukuimbia nyimbo, kukutolea matoleo. Hivyo ndivyo tumekufanyia.
Waweza kututolea siri zako ukazimwaga zote, hukuwasaza hata moja. Ukasema namficheje Ibrahimu mambo haya asijue nini nafanya leo? Oh, mtu ambaye atawafundisha watoto wake, kizazi chake baada yake, waishike njia ya Bwana, takosaje kumfunulia mambo haya? Njoo asubuhi ya leo utufunulie siri hizo ulizozificha kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Baba, kupitia hizo siri ulisema nyuma yake kuna nguvu ya kugeuza, kugeuza mioyo, kugeuza hali, kugeuza mazingira mpaka tufanane na wewe. Ulimgeuza Petro, Simoni akawa Petro, na haikuishia tu kumtaja, akageuka kabisa siku ya Pentekoste akawa kabisa ndio Petro, mtu wa imani, mtu wa imani nyingi, ambaye angesimama mbele za dada aliyefariki na kusema rudi huku, na kwa imani iliyokuwa ndani yake Petro, yule dada akarudi. Tunaweza kubadilishwa hivyo kwa njia ya ajabu sana kupitia siri zinazofunuliwa. Mungu, naomba kupitia somo hili naonalo mbele zako ya kwamba utaleta somo kwa njia ya ajabu sana hivi kwamba litawafanya wakushangae ulivyo mwema kwao, hata litawasogeza zaidi karibu na wewe mpaka watasema nimemuona Mungu kwenye neno lake. Bwana, utusaidie. Wapo wahitaji mbalimbali wamekusanyika hapa, na wengine wako nyumbani, ndugu zao wako hapa, wameleta shida zao. Baba, wazijua zote, watujua mawazo yetu, kile kinachopita niani mwetu unakiona, wajua tunavyokupenda. Tusamee madhaifu yetu, tunayo mengi sana, tunakukosea kila dakika, kila sekunde, kila saa, lakini wewe ni mkuu, mwenye kusamehe, mwenye kuachilia makosa kwa ajili yako mwenyewe. Baba, tunaomba ututakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Najiachia mikononi mwako asubuhi ya leo. Hata wakati mwingine kujikabidhi sijui, hata kujiondoa njiani wakati mwingine sijui. Njoo unisukume mwenyewe, ufanye mapenzi yako. Njoo kipawa chako kijidhihirishe mahali hapa kwamba kweli ni wewe Mungu uliyenitokea. Sikujiweka hapa, sijawahi kuwazia hivyo. Ni neema ya Mungu, mkono wa ajabu ulionishikilia kunileta umbali huu. Niponye Baba, niko na kushambuliwa na adui kila mara, kwa uchumi, kwa maisha, kwa hali zote, kwa madeni, kwa magonjwa, kwa majaribu mbalimbali, kwa kushushwa moyo, lakini wewe umenishikilia. Naomba uzidi kunishikilia hata kwa ibada hii. Mkono wako ulionyoshwa wenye nguvu usimame katikati ya ibada hii, na wewe ukawatumikie watoto wako vyema vile unaona inafaa. Napoachilia maisha yangu na maisha ya ndugu zangu na yule mkarimani atakao ni karimu, atakaye ni karimani, na wale watakao nisikiza hapa na kwingineko kote ambako watajisikia na kunipenda kunisikia kupitia kunisikia wakuone Kristo. Naomba uwabariki katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mkiwa amesimama, tuchukue sasa Biblia zetu, fungue sehemu mbili hizo za maandiko, kitabu cha Malaki 4 mstari wa 4 hadi wa 6. Maandiko yanasema hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo nasoma. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Luka Mtakatifu sura ya 2 na ule mstari wa 39 hadi 52. Maandiko yanasema hivi: Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, Akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka, na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu, katika kazi ya baba yangu? Ndio usahihi wake. Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Mtaniwe radhi, siko sawa sawa sauti yangu. Tunapoendelea, unaniombea tu ili Mungu anisaidie niweze kufikia maoni yangu au lengo langu la ujumbe nilionao moyoni. Mungu anifanikishe. Tunajua mhubiri ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Sisi wengine ni washuhudiaji. Kwa hiyo hata huduma tulizonazo ni kushuhudia tu. Mungu ametuhubiria kwa njia ya Nabii Branham. Sisi tunashuhudia tu vile tunampenda. Alafu tunaposhuhudiana basi ushuhuda wetu mkiupokea wa Mungu ni zaidi. Amen. Na mimi unapoona naleta somo lolote ile, mimi sio mhubiri, nawaeleza vile ninavyompenda Bwana. Na kupitia kumpenda huwa namuona katika njia hizi. Kwa hiyo najaribu kuambia yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Na nyinyi mkijisikia hivyo kama mimi, basi mnajisikia vizuri. Bwana nawabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Sasa karibu mchezo wa shindano uanze. Amen. Ni kama mchezo wa mpira, wakati ndio wanapiga filimbi pia ndio inaanza. Mpira ulikuwa wanaweka katikati kwanza, timu upande huu na timu upande huu, alafu wanaweka katikati, alafu kila mtu anakuwa na pasha pasha pale posti mamba, namba 9, namba 5, namba 11, anakuwa na pasha pasha. Amen. Hivi ndivyo tunajisikia sasa. Bwana natujalie sana. Sasa cha ajabu ni kwamba Biblia haiko vile tumezoea vitabu vingine viko. Biblia ni kitabu cha kimbinguni, kina mambo ya kimbinguni. Kikisema jambo kwa namna fulani kinasemaga mambo katika udhahiri, lakini jambo lenyewe linalosemwa katika hali ya kawaida ina kilindi chake, sicho. Kuna kitu kingine katika kitu cha kawaida. Nyuma ya kitu cha kawaida kuna cha kiroho. Nyuma ya misemo ya kawaida kuna ya kiroho. Kwa hiyo anaweza kuzungumzia mazingira ya kawaida kabisa, akaizungumzia Galilaya, akazungumzia Yerusalemu na kadhalika, na safari ya wazazi wao kama tulivyosoma, lakini Pamoja na safari hiyo ndivyo ilivyo kweli, lakini nini sababu ya safari hii mpaka iandikwe? Mpaka Mungu aiweke iwe kwenye maandiko matakatifu? Ni kutuambia tu walimchukua mtoto kwenda Yerusalemu na wakasherehekea sikukuu na wampoteze au wamsahau, kisha wamtafute na warudi baadaye wampate. Ni hivyo tu ndio anatuelezea, ndio habari yenyewe hiyo. La, Mungu ni wa ajabu. Na tunaishi siku ambapo Biblia kila jambo liko wazi. Katika siku za kupiga baragumu kwa malaika wa saba, sema siri zote zitatimizwa. Siri zote zilizofichwa zitawekwa wazi. Kila kivuli, kila mfano, kila fumbo litawekwa wazi. Na litatimia kudhihirisha ni nini Mungu alikuwa analenga. Bwana anatujalie sana. Nabii anasema mimi huchunguza kila jambo dogo kwa Biblia. Anasema kila kitu kidogo kwa Biblia kina maana kubwa. Amen. Na mhubiri yuko hivyo, huwa anafuatia tu vitu tudogo tudogo, na kupitia tu vitu tudogo tudogo unaunganisha, unapata kitu cha maana. Na naanza na nukuu hiyo, who do you say this is?
Mwamnena huyu kuwa nani?
Aya 44 ni ujumbe wa mwaka 64 mwezi wa 12 tarehe 27. Everything in the Bible
Kila kitu katika Biblia kina maana.
has a meaning. Every name has a meaning.
Kila jina lina maana.
There is nothing written
Hakuna kitu chochote kilichoandikwa katika maandiko
in the scripture but has a profound profound meaning. Sawa, namaanisha hivyo hivyo.
hakuna kitu chochote kilichoandikwa katika Biblia kisichokuwa na maana zaidi ya moja.
Profound meaning, maana ya kilindi.
Amen.
Amen. Hakuna kitu kilichoandikwa kwa Biblia isipokuwa kile kilicho na maana ya ndani inayomaanisha kitu fulani hasa. Amen. Kwenye ujumbe mwingine, this day this scripture is fulfilled.
Amen. Siku hii maandiko haya yametimia.
Huu ni wa mwaka 65 mwezi wa kwanza tarehe 25 aya 11. I watch little things.
Na nachunguza mambo madogo madogo.
Just every little thing has a meaning.
Kila jambo lililo dogo lina maana.
Has a meaning to me.
Nabii anasema kila jambo dogo lina maana kwangu.
I don't believe that anything happens to a Christian by chance.
Siamini kwamba jambo fulani eti linatendeka kwa Mkristo kwa bahati mbaya.
I think it is ordained of God.
Na nabii anasema nadhani limekusudiwa na Mungu.
Because Jesus said he would make all things work together
Kwa sababu Yesu alisema atafanya mambo yote yatende kazi
for good to them that loved him.
kwa wale wote wampendao yeye.
So therefore, I believe that
Kwa hiyo basi naamini kwamba
if everything, every little thing
kila jambo lililo dogo
in the little humble mystery,
katika hii huduma yangu, huduma ndogo hii nyenyekevu
nyenyekevu, that he has given me to help you people,
alionipea kuwasaidia ninyi watu, kusaidia kila mtu,
to help everyone, and you all are a help to me,
na nyie pia ni msaada kwangu,
helping each other
tukisaidiana mmoja kwa mwingine
to get to glory.
ili tuingie utukufuni.
In that,
Katika hilo
every little thing has a meaning to me.
kila jambo dogo lina maana kwangu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen. Bado hata sijataja kichwa cha somo. Amen. Kwa hiyo tumesoma hiyo habari ya Yesu alivyozaliwa, akalelewa, akakua, akiongezeka katika nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Alafu wakatimiza yote ilivyokuwa desturi kumweka wakfu siku ya 8 na kadhalika. Jina la Bwana barikiwe sana. Na amekuwa hivyo, yani kuanzia uchangani wakamweka wakfu siku hizo na siku ya 8, akakua, akaongezeka, amejaa hekima na neema ya Bwana ikiwa juu yake, akakua mpaka miaka 12.
Lakini hawa wazee wake au walezi wake walikuwa wakimchukua au walikuwa wakienda Yerusalemu kila siku, kila mwaka kama ilivyokuwa desturi. Yesu alipofikia miaka 12 wakamchukua naye, wakaenda naye. Jina Bwana barikiwe sana. Walipofika kule, sherehe zikaendelea, shangwe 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 na kadhalika. Amen. Lakini cha ajabu, sikukuu zikaisha, wakaanza kurejea wakiwa na furaha moja kwa mwingine. Makundi mbalimbali yametoka Yerusalemu, kwa maana ilikuwa wanakusanyika kote kote. Au Israeli wako katika miji mbalimbali, lakini siku za siku walikuwa wanakusanyika kwenye mji huu moja pale Yerusalemu, kwenye hekalu la Bwana, ndipo sikukuu hizi kubwa zilikuwa zinafanyika. Amen. Walikuwa na sikukuu 7 kwa mwaka. Jina Bwana barikiwe sana. Sikukuu kubwa 7 kwa mwaka, na hizo walihudhuria Yusufu na Mariamu. Sasa ni moja katika siku hizo walikuwa wamehudhuria naye. Sasa wamemaliza, wanarudi. Makundi mbalimbali yametoka Yerusalemu, wako na shuhuda mbalimbali, wako na furaha mbalimbali juu ya sherehe ya sikukuu ilivyo, nao wakidhani yuko kwenye msafara. Tembea na tembea, tembea na tembea, wakatembea kutwa. Manake jioni au kutwa ndio wanaanza kuona, ala, yuko wapi? Maana walikuwa wanajua yuko. Tafuta tafuta, hamna. Kwa ndugu zao, kwa jamaa zao, kwa makundi yao kote. Jamani, mtoto wa miaka 12 anatafutwa. Jina Bwana barikiwe sana. Na ni mtoto wa ajabu, amezaliwa kiajabu, na wanamfahamu ni mtoto wa Mungu, na amekuja kiajabu tofauti na wanadamu wa kawaida walivyokuja. I see. Kuja kwake kuliletwa na ujumbe wa Gabrieli, malaika mkuu wa mbinguni. Alikuja na message yenye nguvu. Haleluya! Akibisha hodi kwa Mariamu na kusema, salamu Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Hivyo ndivyo ujumbe wa kuja kwa huyo mtoto ulianza. Amen. Na akasema, salamu hii ni ya namna gani? Hasa umepata kibali machoni pa Bwana. Wewe utazaa mtoto mwanamume, jina lako utamwita Yesu. Sasa lawezekanaje jambo hili? Si mjui mme. Asema sasa nikwambie, sio mambo ya mme, sio mambo ya kibinadamu. Roho wa Bwana atakujilia na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa mtakatifu, mwana wa aliye juu. Amen. Huyu ataketi kwenye kiti cha Daudi baba yake, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Amen. Akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Hivi ndivyo mtoto alikuja. Kwa walikuwa wanamuelewa huyu si wa kawaida. Kwa hiyo walipopoteza walijisikia vibaya, kwa sababu kwanza wamepoteza ni kitu cha Mungu, ni mtu wa Mungu. Ilibidi wamtafute kwa nguvu zao zote, hata wakamkosa, wakaamua kurudi walikokuwa wanasherekea. Jina Bwana barikiwe sana. Wakarudi, na baada ya siku 3 kote huko wanakorudi wanatafuta, wanatafuta mpaka wakafika walipokuwa wanafanyia sherehe. Baada ya siku 3 ndo wanafika. Amen. Maanake siku 3 zimepita, baada ya siku 3 ndo wakafika, wakamkuta. Mwanangu, umetufanyia nini? Nini umetutenda? Sasa kwani kunitafuta? Sasa mimi na baba yako tumekutafuta kwa bidii mwanangu. Pale pale msaisha mama. Kwa sababu ushuhuda wa Mariamu, alishampata mtoto kimbinguni kwa tukio lisilo la kawaida. Mbele za wazee wa dini anajaribu kukana ushuhuda wake na kusema mimi na baba yako Yusufu tumekutafuta. Akasema sio Yusufu, sio baba yangu. Majibu aliyotoa Yesu alikuwa anamaanisha Yusufu sio baba yangu. Hamkujua kwamba yanipasa kuwa katika kazi ya baba yangu? Yeye alikuwa kwenye kazi ya baba. Kiswahili wametafsiri nyumba ya baba yangu, sio. Hakuna popote kwa Biblia yoyote ya Kiingereza wala ya King James wala yoyote wala ya Kiyunani utapata Yesu alisema nyumba ya baba yangu. Sasa katika kazi ya baba yangu, katika shughuli ya baba yangu. Yesu alikuwa hapigi mbao landa atengeneze sturi kazi ya Yusufu. Yesu alikuwa hayuko kwenye duka la carpenter la fundi seremala. Yesu alikuwa anafanya kazi ya baba. Amen. Kutamka neno, Kudhihirisha neno, kujitambulisha yeye ni neno. Hiyo ndio kazi ya Baba. Mungu ni neno, hunena neno. Naye kwa akizungumza anawashangaza wale Wayahudi, hata wakashangaa hekima yake na majibu yake. Huyu ni mtoto wa namna gani? Alikuwa anaweza kauliza swali moja dogo sana, lakini wanakuna vichwa. Sasa Kristo ni mwana wa nani? Katoto kanauliza, Kristo ni mwana wa nani? Maandiko yenu yanasemaje? Wanasema ni mwana wa Daudi. Sasa vipi Daudi katika roho anamwita Bwana? Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa huyu mtoto vipi? Huyu mtoto vipi? Akiwapa maswali wanakuna vichwa. Amen. Na alikuwa ndio yuko hapo kwa umri wa mwili miaka 12. Ndani ni mzee wa siku. Ndani ni Mungu muumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Wakampata baada ya siku ya tatu. Sasa ukisoma hivyo ni habari tu nzuri hiyo na inabariki. Lakini nyuma ya hiyo hadithi kuna nini? Nami ningekwambia asubuhi ya leo, hayo maisha ya Yesu kuja, kuzaliwa kwa Yusufu na Mariamu, na maanisha kuzaliwa katika ndoa yao au katika uchumba wao, na wakampokea Yesu kama neno la wakati wao, na mpaka kwenda kule kwenye sikukuu, mpaka kumsahau, mpaka kumtafuta miongoni mwa ndugu zao, baadaye kurudi baada ya siku tatu. Ningekwambia ni nyakati saba za kanisa. Ningekwambia ni safari ya kanisa. Limesafiri namna hiyo. Ni safari ya historia ya kanisa ilivyoanza Yerusalemu mpaka hapa tulipo. Leo ni siku baada ya tatu ndipo yaweza kupatikana. Yusufu na Mariamu ni waaminio, Yusufu na Mariamu ni kanisa. Haleluya. Ni kanisa kama ile kanisa lilizindua siku ya Pentekoste. Amen. Walimempokea Yesu kama neno la wakati wao toka kwa mjumbe Gabrieli, kama kanisa lilipokea Yesu Kristo likajazwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Haleluya. Na nimeenda naye katika nyakati mbalimbali, wakaingia kwenye sherehe za masikukuu ya dini mpaka wakamsahau Yesu. Wakadhani yuko miongoni mwao. Haleluya. Wakaanza kumtafuta. Mara Methodisti hayumo, mara Batisti hayumo, mara Katoliki hayumo, mara wapi hayumo. Yesu Kristo atubariki sana. Wakamkosa, wakaanza kurudi. Wanavyorudi, haleluya, baada ya siku tatu, baada ya Martin Luther moja, baada ya John Wesley mbili, baada ya Pentecoste tatu, alafu wakampata yuko hekaluni. Message inarudi tena. Lazima kanisa lirudi limpate Yesu alipomwacha. Na ujumbe wangu asubuhi ya leo, rudini mwanzo mahali mlipomwacha yeye. Ndio kichwa cha somo langu. Rudini mwanzo mahali mlipomwacha yeye. Mkitaka mkose, mkitaka mshindwe kabisa, anzeni kumtafuta miongoni mwa jamaa, miongoni mwa madhehebu. Hayupo. Yesu hayupo madhehebuni. Yesu hayupo Katoliki. Yesu hayupo Methodisti. Yesu hayupo Pentecoste. Yesu hayupo katika madhehebu yote hayo. Yesu hayupo kwenye siasa yoyote, kwenye kikundi chochote. Yesu yuko kwenye neno lake. Yupo pale mlimwacha. Yuko pale alianza. Na nitakuonyesha tulimwacha wapi. Kanisa limemwacha Yesu wapi? Hapo Yerusalemu ni wapi leo? Hapo alipomwacha hekaluni ni wapi? Tuone kiroho leo wapi kanisa limemwacha. Hakuna kinachoandikwa kwa Biblia kisicho na maana. Hii habari ukisoma utaona tu ni hadithi nzuri ya Yusufu na Mariamu kwenda kusali na kurudi na kumsahau Yesu. Lakini Mungu anazungumza kitu zaidi ya hicho. Amen. Nabii anasema kwenye ujumbe wa mkombozi wa jamaa, Biblia ni kitabu cha hadithi ya mapenzi. Biblia ni kitabu cha historia. Biblia ni nabii. Biblia hii sio kwamba tu ni hadithi ya mapenzi, historia, nabii. Biblia ni kitabu, Biblia ni Mungu mwenyewe, kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa neno. Huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo neno ni Mungu katika maandishi.
Hilo linapaswa kulitatua ndugu. Mungu katika maandishi, Yehova akichapishwa kwenye kitabu, na hakuna moja yake iliyo namna fulani ya hadithi ya uongo, lakini yote ni ukweli mtupu. Kila sehemu yake ining'inize nafsi yako, ining'inize nafsi yako, iko hapo, ni ukweli, na Mungu atalitetea neno lake, kwa sababu kuna ufunuo uliofichwa ndani yake, na katika ufunuo huo uliofichwa unapata maana halisi. Ufunuo huo ukiupata unakuleta karibu sana na Mungu. Nami naomba nafsi yangu yote asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ataushika kila moyo, auduaze, aushangaze kabisa, hata ajifunue mwenyewe kile tu alicho katika hadithi hii au katika habari hii nitakayohubiri asubuhi ya leo. Kile yeye alicho kwako, jinsi ya kumkubali, na mara ukiliona ni rahisi sana, unashangaa jinsi gani ulivyopata kupita juu yake, lakini inaweza kufunuliwa tu na Roho Mtakatifu. Mungu na wabariki. Si tumesoma hizo habari za Yusufu na Mariamu kumsahau Yesu, lakini sasa kupitia nuru ya ujumbe wa Malaki 4 tunaona kilichofichwa kwenye hiyo hadithi. Waona faida ya kuwa na nabii. Kimefichwa kitu cha kiroho hapo, na aweze kufunua ni Roho Mtakatifu mwenyewe kupitia nabii anakuletea kwamba si hilo hapo. Na sasa ala, kumbe tu si safari tu na kwenda kwenye sherehe afu kumsahau Yesu na kurudi. Mungu hakutaka tu tujue hivyo basi, hata tujue inamaanisha nini hiyo. Hakuna bahati mbaya kwa mwaminio. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao kwa kuwapatia mema. Mungu alifanya kazi pamoja na Yusufu na Mariamu, akifanya kazi nao kwenye yale maisha. Kumbe kuna kitu Mungu anafanya. Jina la Bwana barikiwe sana, ambacho asubuhi ya leo tunakiona na kililengwa kwa ajili ya bibi harusi wa siku za mwisho aone. Hadithi zote kwa Biblia, mifano yote kwa Biblia ilikuwa inalenga kitu gani? Jinsi tulivyo na utajiri wa utukufu wa siri hii. Wapenzi wa Mungu katika mataifa, sisi bibi harusi wa siku za mwisho tuko na utajiri wa utukufu wa Yesu Kristo, kujua siri hizi za mapenzi ya Mungu. Wewe ni mtu uliyebarikiwa sana sana sana, hivi kwamba Mungu alikuweka mwishoni, afa akakuwekea Biblia vifuri na mifano na wingu kubwa la mashahidi, afa akakuweka mwishoni ili aweke mambo yote vizuri, afa aje akupe vyote kwa pamoja, kwamba mtoto wangu vikupe imani ya kunyakuliwa, vikufanye uwe na furaha kuliko wote, vikufanye uondokane na hofu ya kifo, uondokane na hofu na mashaka ya dunia hii. Bibi harusi ndio mmoja ya waamini walio hodari katika vizazi, kati ya vizazi vyote ni bibi harusi wa siku za mwisho. Haogopi chochote. Hakuna kifo, hakuna mamlaka, hakuna nguvu za shetani, za kuzimu wala za wapi, za kujaribu kumtisha yeye. Haleluya! Yeye ni sehemu ya uungu wa Mungu. Yeye ni Mungu katika mwili wa binadamu. Bibi harusi ni Mungu katika mwili wa binadamu. Mnifahamu hivyo kwamba Hawa, amen, alikuwa ni mwanaume ndani ya mwili wa mwanamke. Hawa alikuwa ni Adamu aliyevaa wanawake, maana ni mifupa ya Adamu, ni nyama za Adamu, ni mfupa wa mifupa ya Adamu, ni nyama ya nyama za Adamu, ni roho ya roho ya Adamu, ikawekwa kwenye mwili wa jinsia ya kike. Ni mwanaume aliye ndani ya jinsia ya kike. Bibi harusi yuko hivyo hivyo, ni mfupa mfupa ya Mungu, ni nyama ya nyama ya Mungu, ni roho wa roho wa Mungu, ni Mungu aliye kwenye mwili wa binadamu. Haleluya! Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio maana unaona Mungu hajatulia mbinguni, alishapoteza sehemu yake ya uungu, lazima airudishe. Mungu anajikomboa mwenyewe, anakomboa sehemu yake.
Na hii sehemu ya Mungu iliyotoka kwa Mungu ikaja ikawa wanadamu duniani, na bado ingali bado ni Mungu katika mwili wa binadamu. Yeyote atakayewapa hata angaa kikombe cha maji atastahili thawabu siku ile. Hao ndio wateule, hao ndio Roho Mtakatifu anakuja anawafuata, hao ndio vipawa vimeshushwa kumtafuta. Huduma zote zinamtafuta huyo, vipawa vyote vinamtafuta huyo, karama zote zinamtafuta huyo, nyimbo zote zinamtafuta huyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Waona ilivyo muhimu. Mungu ana mradi mmoja duniani, ni kumtafuta mke wake. Hiyo ndio kazi alionayo duniani, ni Mungu kumtafuta mke wake kwa njia yoyote ile. Amen. Atatuma vipawa, atatuma manabii, atatuma karama mbalimbali kumpata huyo bibi harusi popote alipo. Waweza kuona bibi harusi alivyo wa thamani. Ukimpa hata kikombe cha maji unastahili thawabu. Ukimnenea vibaya husamehe dunia hii wala ijayo. Ukimletea kikwazo, ni heri ungefungiwa jiwe kubwa shingoni utoswe baharini. Kwamba kwa nini unafungiwa jiwe? Kwamba ukizama usiibuke, ufie huko. Jiwe ndio nanga yako, maanake wewe ni kitu kilicholaaniwa. Waona ambavyo kuna tahadhari, usimnene vibaya bibi harusi wa Yesu Kristo, usilete vikwazo vyovyote. Naishi kwenye kizazi ambacho hakina hofu ya Mungu. Hata Ibrahimu alisema niko kwenye kizazi kisicho na hofu ya Mungu. Ndio maana akafika hata mahali akasema huyu ni dada yangu. Sasa kizazi chenyewe hakina hofu ya Mungu. Akaona kitamuua ili kichukue mke wake. Nasi tunaishi leo kwa kizazi kisicho na hofu ya Mungu. Mtu anaweza kanena kitu ambacho malaika wanaogopa. Mahali malaika wanaogopa, watu wanafanya visivyo, wanafanya vitu vibaya. Mpaka unasema ni nini hii? Leo watu hawathaminiani waaminio kwa waaminio. Hata hawajui muamini ni nani. Nikwambie, muamini ni Mungu ndani ya mwili wa mtu. Leo tuweza kuneneana mabaya. Leo ukiwa wa kiroho wanakuita mchawi, ila ukiwa wa kimwili wewe ni mtu wa Mungu. Leo naona hofu kubwa sana kwa watu leo wanaojiita waaminio. Walio wengi wananena vibaya dhidi ya mambo ya Mungu wasioyajua. Walio wengi ni wa kimwili, vya kiroho vingi hawavijui. Ndio maana wanavinena vibaya, na inawaletea magonjwa yasiyopona, inawaletea udhaifu wa ajabu, na inaletea vifo bila wao kujua. Sasa wananena vibaya. Leo story iliyopo miongoni mwa waaminio hasa wa Tanzania ni mambo ya uchawi ndani ya kanisa. Unawaza kwenye ujumbe tuna wazo hilo. Uchawi si unajifia tu huko. Shika ujumbe, uchawi hauna nafasi. Mnatuhumiana na kupitia vindoto na vitu vinavyoitwa tukarama kanisani, wakati tukarama ni twa uongo. Kuna karama original ambayo, haleluya, ambayo ni ya kiungu halisi. Nabii mwenyewe amekutana na hiyo shida kwenye upambanuzi, anampata dada mmoja Mkristo mzuri sana, amesingiziwa ni mchawi kanisani kwao, na imemfadhaisha sana, na Roho wa Bwana katambua jambo hilo. Umeambiwa kanisani kwako kwamba wewe ni mchawi, nawe si mchawi, na mchungaji wako saizi ni mgonjwa. Je, hiyo ni kweli? Umefadhaika sana moyoni kwa kuambiwa jambo hilo. Wakati mwingine mtu anaambiwa mpaka na mchungaji wake anamwambia wewe ni mchawi, na huyo mtu sio mchawi. Watu hawana hofu ya Mungu. Sisemi hakuna wachawi, wachawi wapo, lakini kwenye ujumbe hatuna muda wa kuhangaika na hayo. Tuna muda wa kurudi tufanyike Mungu. Vya uchawi vitajifia vyenyewe. Sio anakuroga, sio anakufanyaje, sio mkono wa mtu unaingia dirishani, sio na nini. Wewe sogelee Mungu, uwe pamoja na Mungu. Unaogopa nini?
Mnakaa kutishana kama kwa madhebuni, mara nyingi unasikia Freemason, Freemason. Ndio wazo lao kubwa. Hiki kitakuwa Freemason, hiki kitakuwa hivi. Kwenye ujumbe huyu atakuwa ni mchawi, huyu dada atakuwa nini, huyu ndugu atakuwa nini. Unaona hivyo na macho mekundu, huyu atakuwa ni nini? Sasa tunaishi kwa hofu hiyo. Tuko na kitu cha maana. Message ya saa ni ile ile Petro alikuwa nayo, ni ile ile Paulo alikuwa nayo, ni ile ile kanisa la kwanza alikuwa nayo. Haleluya. Walikuwa na nguvu za Mungu mpaka wachawi wanaogopa. Hawakuwa na kuhofu kurogwa. Eti muamini unaamini kurogwa. Kwenye message umefeli. Nakwambia mimi ni haleluya. Mimi ni mhudumu wa Injili. Kama unaogopa uchawi umefeli. Umefeli kabisa. Hiyo isiwe hata kwenye mawazo yako. Usiishi kwa hofu. Najua hii mimba usipokaa vizuri itatolewa na mchawi. Mwisho unakaribisha shetani, mimba inatoka. Kwa sababu wewe mwenyewe unakaribisha hiyo roho. Hiyo nimeshaona kwenye maono. Kaa vizuri, hiyo mimba inaweza kutolewa na wachawi. Sasa mbona mruhusu shetani afungua madirisha, shetani aingie, na shetani ataingia. Kwa sababu unamruhusu wewe. Bibi harusi hana mawazo hayo. Bibi harusi haogopagi vya uchawi vya nini. Usihofishe familia yako uchawi. Ipe ujumbe wa saa, ipe neno la wakati, alafu itasimama vizuri. Simama na message. Bila hivyo mtatuhumiana wenyewe na kanisa litasambaratika. Sina ujinga wa namna hiyo. Vingine nabaki sasa ni upuzi. Huo ni upuzi. Kwamba umekaa una hofu hofu za uchawi vya nini? Vya nini? Piga message. Kama kuna mchawi atatoka na manyanga yake. Kama ni mteule atasalimisha aje amkiri Yesu. Kama sio atatoka. Kwa sababu vitu vyake havitafanya kazi. Simoni mchawi mbele ya nani? Mbele ya nani? Shemasi wa kanisani tu, Filipo alishangaa, hii kitu gani hii? Na akajaribu kuamini, aone hii ni nini hii? Mbona sio ya kawaida? Akaja Petro akaweka mikono juu ya wale waaminio wakajazwa. Sasa, hii nguvu sio, maana alikuwa hapo nyuma amewatisha watu kwa nguvu za uchawi mpaka wanaona hakuna nguvu kama hiyo. Sasa ikaja nguvu yenyewe zaidi ya uchawi, mpaka mchawi anasema hiyo ya kwangu imeferi, niuzie hiyo ya kwako. Sasa upotee pamoja na mawazo yako. Akaanza kuomba rehema ili wamuombee mabaya simpate. Tunapaswa tuwe na kanisa lenye nguvu mpaka wachawi wanaomba rehema. Kama wamo kanisani, wako kwenye kundi letu, waombe rehema. Sisi hatupaswi tuwahofu. Ungewazia Petro anahofu wachawi kanisani, kwamba hili kanisa lina wadada na wandugu wengine wachawi wanarogana. Petro amekuja na hiyo kitu, anakuja na hiyo somo. Jamani, tunaanza kurogana humu. Ndio Petro anahubiri hiyo. Upuuzi. Tunapaswa tuhubiri nguvu za Mungu. Kanisa lirudi mwanzo lilipomwacha Yesu. Ukiwa na Yesu, Yesu harogwi. Yesu harogeki. Yote hiyo hofu ya nini? Watu hawajafikia kumpata Yesu. Wana dini ya Branham. Wana dini tu, ni wana dini ya kusema Branham ni mjumbe. Hiyo haikuingizi mbinguni. Kusema mimi ni wa ujumbe haikuingizi. Kinachokuingiza ni kumpata yule Yesu aingie moyoni. Hapo ndipo umepata dini halisi ya Branham na uko ndani yake. Sio tu kuinena habari zake, iko ndani. Dini ya mtindo wa kale. Mungu nawabariki sana. Amen. Mrudieni mwanzo mahali mmemwacha yeye. Shida ndiyo hiyo. Kuna mahali tumemwacha, tunadhani tunaye. Walidhani. Na leo wengi wanadhani wanaye. Wakristo kwa wahudumu wanadhani. Yusufu na Mariamu walikuwa wanadhani yumo kwenye msafara. Na hizo za kudhania ni wengi tu. Wanadhania, lakini kuonyesha sio. Ona hofu ulionayo.
Ona wasiwasi ulionayo juu ya hali za dunia na hali za hatari, ulivyo na hofu na za uchawi na za nini, ulivyo na hofu. Mwaminio hanaga hofu za kijinga za hivyo. Yeye hofu yake ni namna gani ampendeze Bwana wake. Basi hayo mengine atajishughulikia yenyewe. Kama kuna mchawi atajuaga yeye mwenyewe na Mungu, hata havinihusu. Lakini mnaanza kutuhumiana kanisani, mnakaa vikao vya kutumiana uchawi kwenye ujumbe. Labda sio ujumbe naojua. Ujumbe naojua, mchawi anajisalimisha yeye mwenyewe. Kama ni wa Mungu atajisalimisha, kama sio wa Mungu atatoka yeye mwenyewe. Na anaiogopa hiyo nguvu na anaishuhudia yeye mwenyewe kwamba ile sio ya kawaida. Yeye mwenyewe. Ni jambo la ajabu sana kwenye ujumbe kwamba watu wana hofu namna hiyo. Ni ajabu sana. Ni ajabu. Lakini Mungu atusaidie sana. Oh, Mungu atusaidie sana. Wananena na mengine ambayo yatawaletea shida maishani mwao. Unamnenea mtu wa Mungu kumba na roho wa Bwana unasema ni mchawi. Maana yake umeungana wale waliomuita Yesu Beelzebuli. Yesu ni mkuu wa pepo. Leo mnaita watoto wake hivyo. Kwa roho wa Mungu, mtu ana nguvu ya Mungu, unaita hizo ni nini? Ni uchawi, ni nguvu za uchawi za Sumbawanga. Ati tu sababu ametoka Sumbawanga. Ukisikia neno Sumbawanga ni allergy kwako. Kwamba Sumbawanga hakuna Wakristo waliojazwa Roho Mtakatifu. Na ukienda kujitambulisha mkoa wote mahali popote, mimi ni wa Sumbawanga, anaweza kama mchawi. Ni waaminio hao. Tunaishi hivyo. Hiyo ndio message tuliyoipokea kutoka kwa nabii wa kweli. Kwamba nabii alikuwa na hofu za hivyo. Kwamba natembea hivi wachawi wanaweza kanoga mimi Branham. Wachawi wanaweza kani huyu atakuwa mchungaji mchawi. Nabii hakuogopa. Alishawahi kukaribishwa na mchungaji mchawi, hakuogopa. Na akahubiri kwenye mimbara yake. Na Mungu akamwambia huyu mchungaji ni mchawi. Branham akataka iseme, na Mungu akamwambia usiseme. Msifie. Msifie kwa sababu ukisema watu wako hawatakuamini tena. Hata mtu ni mchawi, ukimsema unaua mara mbili. Wewe nena neno, mchawi ajisalimishe yeye mwenyewe. Ajiseme yeye. Hivi vya kusikia fulani amefanya hivi na fulani, unaanza kuchukua vigezo na mazingira. Hivyo mtatuhumiana mpaka mtachoka, mtatafunana mpaka mmalizane. Mpaka mtamalizana, neno lisema hivyo, mtamalizana. Hivyo vya kutuhumiana, niliona ndoto, niliona hivi, alifanya kaja kakafanya nini, achaneni na hiyo. Chukueni message, rudini mwanzo. Kanisa ambapo limemwacha Yesu. Amen. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Yesu ni roho, ni nguzo ya moto. Chukua hiyo nguzo ya moto, imeze ingie ndani, alafu uone uchawi kama una nguvu hapa. Meza hiyo nguzo ya moto. Shida watu hawajaimeza hiyo nguzo ya moto. Imeze hiyo nguzo ya moto ingie ndani, alafu utaona jinsi cheche zinavyowaka. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tunaweza kunukuu ujumbe wetu sasa wa habari yenyewe. Hii hapa. Yusufu na Mariamu, tunataka tunene habari zao. Ujumbe wa mambo ambayo mambo ambayo hayakuwa hivyo tangu mwanzo. Mwaka 61 ujumbe, mwezi wa kwanza tarehe 19 asubuhi, aya 35. Inanikumbusha wakati ambapo mama na baba ama baba wa kambo wa Bwana wetu Yesu walipokuwa wamempeleka kwenye sikukuu za Pentekoste, ndipo wakafanya safari ya siku tatu na hatimaye wakamkosa, wasingeweza kumpata. 36. Vivyo hivyo kanisa limeenda sana, limeenda zaidi, limefanya safari ya yapata miaka 2000 nao wakamkosa. Hili hapa kuna ishara kila mahali zinazotokea za kuja kwake, nao wanasema yuko wapi? Yuko wapi Mungu? Yuko wapi Mungu? Ilikuwaje kwake? 37. Hivi mliona Mariamu na Yusufu walimtafuta miongoni mwa jamaa zao, bali hawakumpata.
Leo hii tunarudi nyuma kuona kama Wamethodisti wanaye, Wabatisti wanaye, Wapresbiteri wanaye, Waruteri. La Bwana hawakumpata, wala sisi hatutampata leo kwa hayo madhehebu, hutampata. Hajalishi ni jinsi gani tunavyojaribu kurudi nyuma na kulifufua moja la hayo madhehebu ya kale yaliyokufa, kamwe hatutafanikiwa. Huwezi kuleta uamsho wa Kiluteri leo, haufanyi kazi. Huleti uamsho wa Kipentekoste, haufanyi kazi. Mungu hajawahi kulifufua dhehebu likapata uamsho tena. Kila lilipopata uamsho wa kwanza, lilipokufa, Mungu hakurudia tena. Alipomleta Martin Luther toka Katolikini, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, upako ukaenda umbali vya kutosha, na alipolala na Lutheran kaundwa dhehebu. Baada ya hapo Mungu hajawahi kurudi kwenye dhehebu la Lutheran tena. Mpaka wa leo linazidi kuwa madhehebu na madhehebu na binadamu na siasa na kadhalika. Linageuka kuwa tu ni kikundi cha chama, kama kikundi cha chama. Ndio humo mnakuwa na vikundi vya kusengenyana na kurogana vitu gani na kadhalika. Amen. Na madhehebu yanakuwa hivyo. Lakini kanisa la Mungu aliye hai ni wale waliojazwa Roho Mtakatifu wakati moto unawaka. Inaenda hivyo. Akamleta John Wesley toka Lutheran. Hallelujah. Akaasi Luteri, akaasi Katoliki na Luteri, akasema damu itakasayo, sio maji yatakasayo, ni damu. Nguvu za utakaso zikaanza. John Wesley akahubiri utakaso kanisani. Nguvu zikashuka na watu wakatakaswa na moto ukawaka. Hallelujah. Na hao watu wakaokolewa kwa wakati huo kwa huo moto. Lakini alipofariki na kile kitu katengenezwa dhehebu, mawazo ya binadamu ikaingia, ikaitwa Methodisti. Mungu hajawahi kurudi tena Methodisti mpaka wa leo. Ukijaribu leo uinue Methodisti ipate uamsho, haitendi kazi. Mungu alishapitaga pale siku nyingi. Ilikuwa ikishafanyika dhehebu, anaiweka rafuni, anaweka kwenye kapu la kabati la rafu na takataka, na imeisha, haji kurudia tena. Ndipo akaleta kutoka mtaa wa Azusa, California, nguvu za Kipentekoste. Karama zikashuka, nguvu ikashuka, watu wakajazwa Roho Mtakatifu, ikaenea kote duniani, wakaita ni nguvu za Kipentekoste. Wakatoa haikuwa dhehebu, ilikuwa ni nguvu ya wokovu, nguvu iletayo wokovu kanisani, ikasambaa dunia nzima. Haikupita muda ikaanza kuitwa Assemblies of God, watu wa Mungu, mkusanyiko wa watu wa Mungu. Imeenda imeenda, mara Holiness, Tuswidish, CGT, AG, AGTC na kadhalika. Baadaye kwisha ikakaa kapuni nayo kwenye kapu la takataka. Uamsho mle jamaa kitutumuka ainue, anakuta haiwezi kuinuka tena, na sana ataleta ugomvi kwenye vikundi vya Kipentekoste. Tayari Mungu alishafanya kazi nayo akamaliza, alishapiga hatua nyingine. Amen. Walimtafuta baada ya siku tatu ndio akampata. Wakamtafuta kupitia Martin Luther, bado hayumo. Wesley bado hayumo. Pentecoste bado hayumo. Wakafika mahali walimwacha, yuko kwenye neno lake. Baada ya Martin Luther na Wesley na Pentecoste, kuna nabii anakuja, na nabii ni neno la Mungu. Nabii ni neno la saa. Yesu ni neno. Tumerudi kumpata. Yeye ni neno lotiwa mafuta la wakati. Mungu nawabariki sana. Mnampenda. Kwa Mariamu na Yusufu wamempata Yesu tena. Wadhani walifurahi vipi? Na akasema Yesu akaenda kustawi katika hekima. Amen. Katika kimo na hekima baada ya wao kumpata. Na ishara, maajabu na nguvu za Mungu na kadhalika. Baada ya kanisa tena kumpata, nguvu zitarudi tena, ishara na maajabu. Haleluya! Mwanzoni walikuwa naye, katikati wakampoteza. Mwanzoni kanisa la kwanza ndio siku ya Pentekoste walikuwa naye, ishara na maajabu na nguvu za Yesu. Kanisa la Yerusalemu, kanisa la mitume lilikuwa na Yesu. Kupitia baraza la Nikea mwaka wa 325 likampoteza kwenye baraza la makanisa, baraza la Ekumene, inamaanisha baraza la Nikea, ikampoteza. Wamekuwa wakimtafuta miongoni mwa ndugu zao, Lutheran, Methodist, Haleluya, hayumo. Anglikana hayumo. Sabato hayumo. AGT hayumo. EAGT hayumo. Assemblies, Pefa, Holiness hayumo. Linaendelea kutafuta, lakini wamemwacha wapi? Pale pale walipomwacha. Walimwacha kwenye sikukuu za Pentecost. Pentecoste sio dhehebu. Pentecoste ni tukio. Wao wamejaribu kutengeneza Pentecoste tukio, anamaanisha dhehebu. Dhehebu, huwezi kutengeneza Pentecoste dhehebu. Pentecoste ni tukio la Mungu kushuka ndani ya moyo wa mwanadamu. Hiyo ndio Pentecoste. Hii message ni Pentecoste. Tukio la kuzaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu, hiyo ndio Pentecoste. Nikikwambia sisi ni Pentecoste, usidhani sisi ni dhehebu la Pentecoste. Kuna dhehebu la Pentecoste na kuna Pentecoste. Na tunataka turudi Pentecoste. Ile tukio walojazwa na ndimi za moto zimewakalia kila mmoja, wakafanyika viumbe mara mbili. Kwa mwili ni wanadamu, ndani ni Yesu. Tukio lenyewe lofanya waweseke wakadhani ni walevi. Hiyo ndio nanena habari zake. Tumemwacha kwenye siku ya Pentekoste. Yesu yuko wapi kwenye sikukuu ya Pentekoste? Pale mwanzo. Na nabii akasema Malaki, haleluya, amen. Mnampenda? Mnampenda? Akasema ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu nilivyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Mkishakumbuka, angalieni nitapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, na atageuza mioyo ya baba ielekee watoto wao na mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili nisije kapiga dunia kwa laana. Hii ahadi wengi huiweka kwa Yohana Mbatizaji. Ukiweka pale inafeli, kwa sababu dunia haikuteketea. Baada ya huyu nabii kuja, dunia itateketea. Yohana alikuja mpaka umbali huu. Amen. Dunia haikuteketea. Kwa hiyo ingekuwa maandiko yamefeli. Lakini Yohana Mbatizaji ni nini? Ni Eliya wa Malaki 3. Tazama, namtuma mjumbe atakaye tangulia mbele yako. Huyo ndio Yohana Mbatizaji. Lakini Eliya anayekuja kabla Mungu hajapiga dunia kwa laana, kabla siku ya kuja kwa Bwana ya kuogofya na iliyo kuu, ni Eliya mwingine. Usizichanganye. Kuna Eliya 5. Kuna Eliya Mtishbi, roho ya Mungu ikatoka ndani ya Eliya Mtishbi ikaingia ndani ya Elisha. Namba 2 Elisha. Ikatoka ikaingia ndani ya Yohana namba 3 na Malaki 3 na ni namba 3. Afu inatoka tena inakuja kwa Eliya mwingine namba 4 na ni Malaki 4 na ni Eliya wa 4. Amen. Afu itaenda tena kwa Eliya wa mwisho wa 5 kwa Wayahudi, Ufunuo 11. Ile mizeituni miwili, Musa na Eliya watarudi tena Yerusalemu, wahubiri Wayahudi kumtambua Masihi. Jina la Bwana barikiwe sana. Eliya namba 5. Leo hii tuko na Eliya namba 4 kwa ajili ya watu wa mataifa. Akimaliza na watu wa mataifa atarudi Yerusalemu. Jina la Bwana barikiwe sana. Alipomalizana na mwanamke wa Sarepta, alirudi kwa Ahabu kushughulikia Waisraeli. Haleluya. Ijulikane Mungu ni nani. Baada ya kutoka kwa mwanamke wa Sarepta, na mwanamke wa Sarepta sio Myahudi, ni wa mataifa. Kwa Eliya hana budi kuja kwa mwanamke wa mataifa. Akimalizana atarudi Israeli ili awapate wale waamini wanaomwamini Mungu, ili aondoe miungu miongoni mwao. Myahudi kamili haamini madhehebu.
Rudi kule Palestina. Myahudi kamili ni yule wa dini ya Kiorthodox. Bado wangali wana marabi, bado wangali wanaamini magombo ya kale, hawaamini Agano Jipya. Ndio Myahudi halisi. Myahudi halisi haamini hizi nafsi tatu na mafundisho ya madhehebu. Myahudi halisi haamini hayo. Myahudi halisi huwezi kumpelekea Mungu nafsi tatu akapokea. Yeye bado anashikilia Torati, Myahudi halisi, na bado anamsubiri Masihi, hajajiunga na dini yoyote na dhehebu lolote. Hao ndio Wayahudi ambao Eliya atawarudia na wataokolewa 144,000, kila kabila 12,000, 12,000. Hao ndio watapokea ujumbe wa namna hii. Watatubu, watabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, afu watajazwa Roho Mtakatifu kama siku ya Pentekoste. Lakini kabla ya hiyo, yabidi wa mataifa wameshaokolewa na wameshanyakuliwa. Bwana na awabariki kwa wingi. Mnaiona hiyo ratiba? Rudini mlipomwacha. Kuna mahali Yesu tumemwacha. Kama kanisa, nazungumza kidunia, kihistoria, kama kanisa kwa ujumla kidunia, wamemwacha Yesu pale alipokuwepo kwenye tukio la Pentekoste. Hapo ndipo wamemwacha. Hapo ndipo nguzo ya moto wameiacha. Hapo ndipo ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa maji mengi wameuacha. Wakaingia kwenye mabatizo ya nafsi tatu ya vyeo vya Mungu badala ya jina la Mungu. Kanisa lilianzaje na fundisho? Ujumbe wake wa kwanza ulikuwa nini? Kanisa la kwanza ilikuwa ni tubuni, mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Huo ndio ujumbe wa kanisa la kwanza. Rudini hapo, anzieni hapo. Kanisa la Mungu aliye hai limeanza Yerusalemu. Hapa duniani limeanza Yerusalemu. Lakini ukisema uizungumzie kihistoria, historia kwa ujumla, haijaanza hapa duniani, ilianza mbinguni. Kanisa la Mungu aliye hai lilikuwepo mbinguni, Yesu akaja nalo hapa duniani. Amen, kulidhihirisha, likazinduliwa Yerusalemu, kwamba nguvu zitaanzia hapa Yerusalemu. Kanisa linaanza hapa Yerusalemu, litaenda mpaka Uyahudi, litaenda mpaka Samaria, litaenda mpaka duniani kote. Lakini madhehebu yameanza Rumi na kanisa limeanza Yerusalemu. Ndio tofauti yake. Dhehebu la kwanza ni Roman Catholic, ilianza Rumi, sio Yerusalemu. Tunatafuta kanisa liloanza Yerusalemu. Mwaka wa 325 ndio Roman Catholic imezinduliwa kama kanisa la kidhehebu la dunia nzima popote. Catholic ni neno la Kilatini, popote duniani pote, kanisa la popote ndio dhehebu la kwanza, lakini sio kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ni la wale mitume na 120 waliojazwa siku ya Pentekoste, wakaongezeka wakawa 3,000 kwa siku hii moja, wakaongezeka, wakaenda kuongezeka tena hadi 5,000 pale Yerusalemu, likiwa na ishara na maajabu na nguvu sio za kawaida. Amen. Hapo Rumi hata haimo. Hapo Rumi ilikuwa ni dola, dola inayotawala Israeli, dola inayotawala mataifa mengine. Haikuwa dini, ilikuwa ni Roma pagani ya dola. Mwaka wa 325 ikageuka toka Rumi ya kidora ikawa Rumi ya kipapa, Rumi ya kidini. Mpaka leo, mpaka leo. Toka kwa hiyo dhehebu yamekuwa yakizaliwa madhehebu, yakizaliwa madhehebu, yakizaliwa madhehebu, yakizaliwa madhehebu. Tafuta humo, hayumo. Hayumo. Yuko wapi? Kwenye sherehe ya Pentekoste. Rudini Pentekoste. Ndipo Mungu anatuambia vile alimtuma Musa kwenda kwa Waisraeli awachukue watoto Awarudishe nchi ya ahadi walipoishi Ibrahimu, Isaka na Yakobo, awarudishe kwa baba zao. Musa vile alitumwa na ujumbe, amri na hukumu kwa ajili ya Israeli wote, angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Namna hiyo hiyo Mungu atamleta Eliya nabii mwenye huduma kama ya Musa, atachukua watoto wa Mungu watoke Misri ya madhehebu, Misri ya dunia, awarudishe mahali baba zao mitume, kanisa la Pentekoste lilipoanzia. Nitawarejeshea, asema Bwana. Mungu lazima arudishe kanisa, anarejesha imani, haleluya, ya baba kwa watoto. Lazima watoto warudie imani ya baba zao, na mtu atakayerudisha sio kundi la uamsho, ni nabii, ni kipawa cha nabii, nicho chenye kurejesha neno, na kinarejesha neno kama ilivyokuwa mwanzo. Naanza na tubu, ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi zenu, na mtapokea kipawa cha Roho. Hilo ndio fundisho la kwanza la kanisa. Mbali na hivyo, sahau, hayo ni madhehebu. Nje ya Branham, sahau. Neno limemjia nabii kusema, nabii wa kizazi hiki, upende usipende, ni William Marrion Branham. Na nikwambie, humo kwenye madhehebu si kwamba hamna watoto wa Mungu, na sisi wenyewe ndimo tumetoka. Mungu alikuwa anaenda kuihukumu Misri, si kwamba Misri haikuwa na watoto wa Mungu, walikuwemo. Wayahudi walikuwemo, walikuwa wameshafanyika sehemu ya Misri na raia wa Misri, lakini wao sio wa Misri. Ilibidi ujumbe uje uwatoe, uwarudishe kwao walipoishi baba na mama, walipoishi baba zao wa kale, wale wazee wa imani wa kale. Kwa hiyo alikuwa anawatoa anawarudisha nyumbani kwao. Nini nchi ya ahadi. Amen. Nchi ya wenyeji wao. Kanisa, nchi ya wenyeji wenu ni wapi? Roho Mtakatifu. Tukio hilo wapi? Siku ya Pentekoste. Ndio nchi yetu. Nchi yetu Mkristo ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nchi yetu. Hii mambo ya kukariri ujumbe na Biblia unafanyika mwanatheolojia. Alikuwa ananiambia ndugu fulani, anasema ukishika sana ujumbe na nani maandiko na nini, unakuwa mwanaharakati wa ujumbe. Na sisi hatuhitaji wanaharakati. Tunataka waaminio wa ujumbe wa saa, wenye nguvu kama zilizokuwa ndani ya Petro, ndani ya nini Paulo, ndani ya Sila. Wamewafunga gerezani, wanaimba nyimbo. Wako na nini minyororo miguuni na minyororo mikononi, wanamwimbia Mungu. Hata kwenye tabu hawahofu. Kwa ajili ya Bwana wanajisikia fahari. Ukitukanwa kwa ajili ya Bwana jisikie furaha. Ukisingiziwa kwa ajili ya Bwana jisikie furaha. Ukishtakiwa au ukahukumiwa au ukaadhibiwa kwa ajili ya Bwana jisikie furaha. Waliimba nyimbo mpaka nguvu zikashuka, zikafungua gereza, zikakatakata minyororo. Huyo ndio Mungu tunayehubiri habari zake. Hilo ndio tukio tunalosema habari zake. Lilitokea Yerusalemu, kwa mataifa likatokea kwa Kornelio, na mataifa wengine wakapokea mmoja mmoja tukio la Pentekoste. Hata Petro akasema, imekuweje basi? Nani anaweza kukataza maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Limetendeka kama ilivyotendeka sisi siku ile. Mpaka watu wa mataifa wakasema, imekuweje? Hawa ni Wagalilaya, tunawasikia kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo. Inakuweje jambo hili? Sasa na Petro kwa Kornelio akasikia wa mataifa wanaongea Kigalilaya. Sasa inakuweje? Maana imetendeka kama sisi ilivyo tendeka. Nani aweze kuzuia maji hawa wasibatizwe? Kumbe Mungu amewakubali. Akasema kumbe Mungu amekubali watu wa mataifa, maana amewapa kipawa cha Mungu vile vile kama alivyotupatia sisi. Hilo ndio tukio nasema. Hilo ndio inaitwa Pentekoste. Hilo tukio huwezi kalifanya, huwezi kalizungusha ukalihodhi likawa dhehebu. Halifanyikagi dhehebu. Lenyewe ni uhai unaojongea, unaotambaa tambaa.
Uhai unaoumuka, unaoenea huku na huku, huwezi ukauzongazonga ukaufunga kwenye dhehebu. Ukifunga na dhehebu inachana. Jaribu kufunga na dhehebu uone, itakata kamba zote, kama kwa Samson. Hiyo nguvu inakataga kamba za dhehebu. Samsoni, Wafilisti wanakujia, akakata zile kamba kama uzi umeguswa kwenye moto. Amen. Nampenda Bwana. Amen. Kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu, huwezi kulifanyia madhehebu. Samson akiwa na nguvu, ilikuwa huna njia ya kumfanya umuhodhi awe dhehebu. Wakamzingira, akakuta yuko ndani ya ngome, wakafunga na geti. Tumetengeza dhehebu, tumefunga ndani. Usiku wa manane akatoka, akagusa nywele, akakuta na neno la Mungu. Akashika zile yale mageti na vizingiti vyake, akagusa nywele, akaona yuko kwenye agano. Haleluya! Akainua ile geti, sio tu kuling'oa, akalibeba, akapanda nalo mlimani. Huyo ndio Mungu tunazungumza habari zake, tukio la Pentekoste. Huwezi kumfanya madhehebu. Nguvu za Samson ni Pentekoste. Huwezi kuzifanya madhehebu. Alikuwa na Pentekoste kamili. Na kuhitaji ndugu, asubuhi ya leo ndugu dada, muwe na nguvu za Pentekoste. Nguvu za tukio la Roho Mtakatifu. Hiyo ndio message yangu. Hapo ndipo nimekanyagia. Nilianza wiki ile, leo ni wiki ya 5. Nitaendelea kukanyagia. Lazima ujazwe na nguvu halisi. Sio hivyo vya kuigiza igiza. Usiigize nguvu. Usijaribu kuleta mihemko. Tunazungumzia nguvu halisi zinazobadilisha kiumbe cha wakati kuwa kiumbe cha milele. Nguvu halisi za Roho Mtakatifu inayofanya ulimwengu ubadilike. Kila kitu unachokiona unaona ni Mungu. Vitu vyote na mazingira yote yanabadilika, inakuwa ni Mungu. Inaleta utamu wa Yesu Kristo. Inajaa upendo wa ndugu. Hamtatuhumiana uchawi. Hata mchawi utasema ndugu yangu mpendwa, na hiyo itammaliza na uchawi wake wote. Sasa upendo wa Mungu haushindani na kitu. Nguvu namba 1 ya uchawi ni wivu. Na kwenye message shetani ameingiza wivu kwa watu. Akiona mwenzake anafanikiwa ni mchawi. Anafanikiwa kimwili ni mchawi, anafanikiwa kiroho ni mchawi, anafanikiwa kihuduma ni mchawi. Pepo. Hiyo ni pepo. Upako namba 1 wa mchawi ni wivu. Hawezi kuroga bila wivu. Ndio upako wa nani? Wa mchawi. Sasa degree ya mwisho ili mchawi afaulu ni wivu. Ndio shahada ya mwisho ambayo wanapewa ili akamilike kuwa mchawi ni wivu. Ukiwa na wivu wewe ni mchawi hata kama hujaroga. Bwana anatujalie sana. Tunahitaji nguvu za Pentekoste. Samson, ulimwengu kaanza kumnyemelea. Samson, waweza kufungwa na kitu gani? Sasa wakinifunga kwa kamba ambazo mtu hajafanya nazo kazi, hapo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu. Kamba ambazo mtu hajafanya kazi nazo ndio dhehebu la kwanza. Roman Catholic wakalifunga kanisa na kamba ambazo mtu hajawahi kufanya kazi nazo. Afa akamweka, akawa ameweka waoteaji, afa akamtisha Samson, Wafilisti wanakujia. Kanisa limefungwa na kamba za Kikatoliki. Akazikata kama uzi pyo. Martin Luther akatokea akiwa na nguvu za Kipentekoste. Umenidanganya, mbona umenidhihaki, mbona moyo hauko pamoja nami Samsoni? Nguvu za Kipentekoste ndani ya Martin Luther. Mwenye haki wangu ataishi kwa akiwa na roho wa Mungu. Amekata kamba za Kikatoliki. Waweza kufungwa kwa kitu gani? Kabembeleza. So wakinifunga kwa kamba mpya, dhehebu jipya toka Katoliki, wakamfunga na dhehebu la Kiluteri, kamba mpya.
Alafu sasa Samsoni, Wafilisti wanakujia, akazikata kama pamba, uzi wa pamba umeguswa na moto. John Wesley akatokea. Kwa kweli Samsoni hunipendi, moyo wako hauko pamoja nami. Waweza kufungwa kwa kitu gani? Anasema wachukue kishungi changu hiki, wafunge mtandio, wapigilie msumari, alafu nakuwa dhaifu. Wakafunga ile nini uamsho wa Wesley na dhehebu la Methodist. Samson, Wafilisti wanakujia, akangoa msumari na mtande vyote akanyofoa. Ikatokea uamsho wa Kipentekoste mtaa wa Azusa, California. Ndipo akahuzunika moyo. Unasema uko pamoja nami na unadanganya hivi. Alivyohuzunika we, mpaka hatimaye Samson akatoboa siri mahali nguvu zilipo. Kanisa likatoboa siri. Nguvu ziko katika kujazwa. Nguvu ziko katika nguvu za kuzaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu. Alipomwambia yote ya moyoni, wembe haujawahi kupita kichwani mwangu. Ndipo nguvu za Samson zilikuwa kwenye nywele, kulitii neno, kulishika neno kwa usahihi. Ndio Roho wa Mungu anakujaga. Apojua amemwambia yote ya moyoni, ndipo akambembeleza. Kanisa likabembelezwa, likabembelezwa kupitia baraza la makanisa ekumeni paka ekumeni paka magotini. Afu vishungi vya Samsoni vikanyolewa. Kanisa kipindi cha Pentekoste, uamsho wa Kipentekoste, wamenyoa nguvu zote, neno lote, nguvu za kujazwa, nguvu za karama, wakasomee vyeo chuoni, wavae kosi zilizopinduliwa kuonyesha cheo. Nguvu zikapotea za Kipentekoste. Kwisha kabisa. Samson wa Filisto anakujia, kadhana tamka kama siku zingine, asijue Bwana amemwacha. Leo waulize wa Pentekoste Bwana hayupo, uone wanavyokuakia. Kwamba ile nguvu iko wapi? Ile uwezo wa Pentekoste ya tukio la kwanza leo iko wapi kanisani? Iko wapi? Hamna zaidi ya marumbano. Hamna zaidi ya siasa. Wamegeukia siasa baada ya kugeukia nguvu za Mungu. Sasa Samsoni kipindi cha Laodikia, nywele zimeondolewa, kipofu, uchi, maskini, mwenye mashaka na wala hajui. Heri wangejua. Waambie maskini, kipofu na uchi, watakwambia sisi tunajua. Na hawajui kwamba wako hivyo. Unajua mtu angejua angeomba msaada. Ogopa mtu ambaye yuko uchi, kipofu. Kwanza ni kipofu, yuko uchi, ni maskini, ni mnyonge, alafu hajui. Huyo unamsaidiaje? Sasa ukisema uko uchi anasema nimevaa. Ukimpa nguo anasema unadhani nini, mimi nimevaa. Sasa ni kipofu anasema naona. Sasa unamsaidiaje huyo mtu? Mshike mkono muongoze, sasa achana na mimi, nimeshaokoka. Huko amevaa vimini, huko amejipaka wanja, huko amejipaka lipstick, huko si amefanyaje? Ukimgusa nimeokoka. Lakini ukiangalia mwenendo, Yesu hayumo. Ndoa zinavunjana ndani ya dhehebu. Huyu anamwacha, huyu anachukua huyu ovyo ovyo. Si kwenye kwaya, si kwa wachungaji, si kwenye wapi. Iko ovyo ovyo kuonyesha Samsoni macho ametoboa. Sasa ni mnyonge, ni maskini, nguvu hana. Anaongozwa na mtoto mdogo, hana macho. Samson alifika mahali akaanza kudhihakiwa, anasaga ngano kwa kuzungusha ile jiwe. Yeye ndio Maksai. Walikuwa wanatumia ng'ombe ndio inasaga, inazungusha ile jiwe la kusagia nafaka. Samson ndiye akawa ng'ombe. Leo Ibilisi anaitania kanisa, analidhihaki. Waabudu wa Dagon wakaanza kumdhihaki Samson. Lakini nikwambie, haijaishia hivyo maisha ya Samson. Maana hata Samson ni mfano wa safari ya kanisa, lilivyoanza mwanzo na lilivyoishia. Mungu nashukuriwe. Samson hakuishia tu hivyo, pamoja na kudhihakiwa, pamoja na kufanya mizaha. Kanisa linafanywa mizaha na dunia. Leo shetani anafanya mizaha na kanisa. Leo amekuja kufanya kama mazingaombwe. Anafanyia wauze mchanga, Wauze nini chumvi, wafanye vitu vigani, wakanyage mafuta. Ni mizaha ya Ibilisi. Yote hiyo ni mizaha kulizia yake kanisa. Amen. Lakini kwambie, Samson alipogusa hivi akakuta nywele zinaanza kuota. Vishungi 7 vinaota. Safari hii hakufunga vishungi 7. Akakusanya vyote 7, akafunga kifungu hiki. Ujumbe wa sawa Malaki 4. Kishungi cha Samson amekusanya zote ngurumo 7. Zote ngurumo 7. Mihuri 7, ngurumo 7. Zote ni ujumbe. Alipopata tayari neno limerudi. Samson, neno litarudi tena. Wakafanya sherehe ya mwisho la baraza la ekumeni kwenye jumba kubwa. Akasema hapo hapo, akasema kijana, niongoze, wewe ndio macho yangu. Na huyo kijana kwa kanisa ni William Marrion Branham. Ndio macho ya kanisa. Kanisa mkitaka mwende wenyewe mtashindwa. Na limejaribu kwenda lenyewe likashindwa. Wamejaribu kama wajamshe, wakuta mambo hayaendi. Wanakuta tena wanafanyika kadhehebu kingine. Wanajaribu kufurukuta nao wenyewe watoto wa Mungu wako humo ndani ya madhehebu. Wanajua hii kanisa tunakokwenda sio. Na wamo na wahubiri wengi wazuri wamo. Na wanajaribu kukataa Pentekoste inavyoenda, wanatengwa na wananenewa mabaya. Lakini mle ndani kuna kitu kinawaambia kuna ukweli mahali fulani, ila hawajui ni wapi. Wamo wateule wa Mungu ndani ya madhehebu, wamo. Mimi napinga mfumo wa madhehebu, sipingi watu walioko humo. Humo ndani mna watoto wa Mungu wa kiume na wa kike, wamo madhehebuni. Lakini dhehebu lenyewe mfumo ndio sio, ndio naopinga. Ila watu wa Mungu mle wamo, wanaomtaka Mungu kwa mioyo yao. Nao wanashangaa nini kimelipata kanisa la dhehebu? Mbona hatukuwa hivi? Mbona hali ya mambo ni mbaya? Wakijaribu kujitutumua, wanakuta kuna mkandamizo mkubwa sana. Hata ndugu zao wanawaelewa vibaya. Shida ni nini? Hawa wateule wako madhehebuni hawajajua ahadi yao. Hawajajua vivuli na mifano. Wanahitaji Mungu awatumie nabii wa kweli, sio nabii wa pesa, nabii wa kweli kama Elia Mtishbi, anayesema cheusi ni cheusi na cheupe ni cheupe, anayekata mti vipande viangukie vinako angukia. Yeye yuko straight, amenyoka kwenye Injili. Tunamhitaji huyo, na Mungu alimwahidi Malaki 4. Tumeshahidiwa. Yuko Ufunuo 10:7, yule mjumbe wa Laodikia. Amen. Maana kuna nyakati saba za kuna makanisa saba ya Asia ndogo ambayo Mungu aliyachagua yaweke mfano na kivuli cha safari ya kanisa la kiroho. Ikianza na Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sarde, Filadelfia na Laodikia. Amina. Na Efeso mjumbe alikuwa Paulo. Amen. Pergamo mjumbe alikuwa Irenaeus. Amina. Anamaanisha Smirna samani. Alikuwa Irenaeus. Pergamo mjumbe Mtakatifu Martin. Alafu amen. Thyatira mjumbe alikuwa Korumba. Alafu Sardi mjumbe alikuwa Luther. Amen. Alafu Philadelphia mjumbe alikuwa John Wesley. Ndipo itakatumbukia na tukio la Pentecoste. Namaanisha kutumbukia na kurejeshwa kwa karama, kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini kuna hatua ya saba, ndipo anakuja mjumbe wa Laodikia. Yeye si mjumbe tu, ni nabii. Ni mjumbe nabii. Neno limemjia kusema, kanisa rudini mlipo mwacha. Mmemwacha wapi? Kwenye sikukuu ya Pentekoste, kwenye tukio la Pentekoste. Pale ndipo mmemwacha Yesu. Kama leo umeenda mwendo wa kuwa muamini tu mwanadini, umemwacha ukidhani unaye. Rudi kwenye tukio, amini mpaka upate tukio. Wala usipumbazwe na mtu, wala mhubiri wa madhehebu wala wa ujumbe asikupumbaze kwamba hivyo hivyo unaenda mbinguni. Mwambie Kuna kitu kinapaswa kibadilishe maisha yangu, mimi mwenyewe niwe shahidi na Roho wa Mungu awe shahidi. Sipaswi kuwa baridi hivi. Petro hakuwa baridi. Branham wangu hakuwa baridi. Wakati na bana hubiri haya, kanisa lirudi Pentekoste, akashangaa amefanya prrrr, akasema msidhani mimi ni kichaa, niko nayo hapa. Akasema msidhani mimi ni kichaa, hata kama niko hivyo ni kwa ajili ya Bwana. Alilia tu prrrr, akapiga hiyo sauti. Nguvu za Mungu zikitirika ndani, akasema msidhani mimi ni kichaa. Nawaambia turudi Pentekoste. Unasema pastor, umesema turudi Pentekoste, mbona Pentekoste ni dhehebu? Nataka unisikie. Kwenye ujumbe wa sauti isiyojulikana, Uncertain Sound, wa mwaka 60 mwezi wa 12 tarehe 18 aya 132. Pentekoste sio dhehebu. Walijaribu kufanya hivyo, bali hawawezi kumuundia Mungu dhehebu. Pentekoste ni tukio ambalo muamini yeyote anaweza kupata. Mnaona, ni kwa Wabatisti, ni kwa Wakatoliki, kwa Wayahudi, kwa weusi, kwa wazungu na kwa wahudhurungi, kwa wamanjano na kwa wamanjano, kwa wekundu, kwa rangi yoyote, kanuni ya imani au chochote. Kama wewe ni maskini, tajiri, huna chochote, una vingi, kama uko katikati ama yeyote uliye naye, wewe ni kwa ajili yako. Hilo tukio la Pentekoste halichagui rangi wala kabila wala dhehebu. Wewe vuka madhehebu, njoo upate hilo tukio. Ukiwa Mbatisti, njoo upate hilo tukio. Na litakujeje? Ile ile fundisho la mchungaji wa kwanza Petro, tubuni. Aliwaambia watu gani? Wanadini. Si tu wapagani wanaokunywa pombe na walevi na makahaba. Alihubiri wanadini. Wanadini waliokuwepo Yerusalemu. Petro aliwahubiri mnamo dakika 5, nguvu zenye upako, mahubiri yaliyojaa nguvu. Akasema tubuni kila mmoja wenu. Amen. Watubu nini? Watubu njia mbaya, wanaoabudu vibaya, wamekosa lengo, wageuke, waigeukie njia ya kweli. Alipohubiri walichomwa mioyo yao. Kama Mungu atakujalia kusikia kwa njia ya YouTube, uchomwe moyo. Tubu, ubatizwe katika jina la Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi zako, nawe utapokea kipawa, tukio la Pentekoste, tukio ya Roho Mtakatifu. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu vizazi vyote na watu wote, haleluya, walio mbali hata Sumbawanga, walio mbali hata wapi kokote, na yeyote atakayeitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Tukio ni hilo, njia ni hiyo, ni toba, ubatizo na kujazwa Roho Mtakatifu. Leo watu hawahubiri hivyo, hawataki watu watubu kinaganaga, wanataka waongoze kutubu. Sema Bwana Yesu, baridi namna hiyo, naja kwako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina kwenye kitabu cha uzima. Uliona wapi mtume anafanya hivyo? Uliona wapi mtume anafanya waamini hivyo? Injili ilichapwa iliyowaka moto, injili yenye ngumi zisizovaa glove, ngumi kavukavu za kumpiga shetani kwenye pua mpaka damu itoke. Injili ya kweli ilipigwa pom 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 mpaka shetani akachanganyikiwa, mpaka shetani anawatoka watu, mpaka wenyewe wanang'amua, tufanyeje ndugu zetu, tufanyeje? Tumefanya uharifu mkubwa, njia tulioipita kumbe ni ya Kaini. Tumekwenda kwa njia ya Kaini, tukafuata kosa la Balaamu, tumeanguka katika maasi ya Kora. Njia ya Kaini ni ipi? Kuabudu kiakili, kuabudu kisomi, kuabudu kwa elimu, kuwazia tu walikula tunda na unatafuta matunda. Kazi ya mikono yako haikuokoi. Hiyo ni njia ya Kaini. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Wakafuata kosa la Balaamu, kuwapinga watoto wa Mungu, kupinga njia ya ahadi ya neno la saa, kuzuia kazi ya Bwana.
Afu wakaangamia katika maasi ya nani? Maasi ya kwa nini? Hakuna nabii. Sisi wote ni watakatifu. Mungu hajaleta ujumbe kwa mtu mmoja. Wote. Hiyo ni maasi ya nini? Niambie leo watu wana maasi ya Kora wangapi? Na Biblia inasema ole wao kwa kuwa walikwenda katika njia ya Kaini, wakafuata kosa la Balaamu, wakaangamia katika maasi ya Kora. Mungu na akubariki dada ndugu uliyetoka madhehebuni, kwa maana wakati wa mwisho sauti ilitoka mbinguni ikalia kupitia mjumbe ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki mapigo yake, wala msipokee nini mapigo yake na kadhalika. Msiguse kitu chake kilicho kichafu, msiguse mafundisho yake, msiguse mwenendo wao. Nyinyi ishini ujumbe wa saa. Nabii anapokemea jambo liache mara moja. Akikwambia usicheze karata, usiguse hata karata. Usinywe pombe, usiguse hata picha ya bia usiguse. Akikwambia usifanye hivi, usifanye kabisa. Usinyoe nywele, hata mkasi usisogelee kwenye nywele zako. Hivyo ndivyo message ilivyo. Akikwambia usioe nje ya ujumbe, usioe nje ya ujumbe, wala kuolewa nje ya ujumbe. Yeye amesema mwamini wa leo, mwamini wa kweli anatii neno. Chochote neno linaposema anatii. Kanyaga hapa anakanyaga, kanyaga na hapa anakanyaga, weka na hapa anaweka, wala hachelewi, anaweka, anaweka, anaweka. Ukitii hivyo, tukio la Pentekoste lazima lije. Lazima Mungu akuandame. Nampenda Ibrahimu hakupata baraka kamili mpaka alipotii vikamilifu. Alikuwa ameambiwa toka kwa nyumba ya baba yako na kwa jamaa yako na kwa nchi yako, toka kabisa, jitenge nao. Ukiwa nao watakuchanganya. Mungu hatakagi michanganyo. Hawatakufanya uamini ninachotaka kukupa. Ninachotaka kukupa ni nje ya ubinadamu, ambacho binadamu yeyote hajawahi kupata tukio lake. Mimi naletaga kitu kipya ambacho hawajawahi kukisikia. Sasa Ibrahimu, toka kwa ndugu zako na kwa jamaa. Wewe utoke. Na mke wake alikuwa sehemu, kwa hiyo ilikuwa yeye atoke na mke wake basi. Na Mungu ndiye angeweza kuambia sasa nawapa mtoto. Mahali ambapo hakuna baba shangazi asiwachanganye, wala wifi, wala sijui nani mjomba, wala nani. Ni wewe Ibrahimu na mke wako tu, ambao nahesabu ni mtu huyu mmoja. Lakini Ibrahimu akamchukua baba, akamchukua na mtoto wa ndugu yake. Mambo yalienda. Wakatoka Uru wa Kaldayo wakaenda Harani. Mungu akasubiri hapo mpaka baba Tera afe. Apokufa ndio safari kaanza. Anadhani atamwacha Rutu, akabeba tena Rutu. Sasa huyu jamaa vipi huyu? Wakatembea, wakafika mahali walipofika, Mungu akaruhusu ugomvi ili mambo yatenganike vizuri. Kwa wakati mwingine majaribu yatatusaidia ili tutengane vizuri. Majaribu yakaja, wakaanza kugombana. Ibrahim akasema sasa wewe ni ndugu yangu, tusigombane. Ukienda mashariki nitaenda magharibi, ukienda huku nitaenda huku, chagua. Majamaa aliyofuata ujumbe mkumbo huwa anafika mahali anajiumbua. Hii message usifuate mkumbo, yabidi umeamini wewe kama yeye. Akaona dini ya babu hii. Alikuwa ni muamini lakini sio muamini kamili. Wapo waamini wa ujumbe, lakini ukienda naye unakuta ni wakina Rutu wale wale wanashauriwaga na wake zao. Baba amesemaje? Sasa tuchague. Si pale Sodoma ile pale. Mwanaume anayeendeshwa na mke. Biblia inasema Rutu alisumbuka moyo wake na dhambi za, lakini Biblia haijasema mke wake alisumbuka. Yeye mke wake alikuwa dada wa ujumbe jina, lakini waga anakata na kidogo, anapaka na wadada wasione vizuri sana sana. Umeshaona? Akipenda anapigana na kasuruali kwa ndani, afu anaweka sketi nje. Sasa anahakikisha hawataiona, inaweza kufika hata humu. Yeye wasione.
Nabii amesema usivae vazi mpasayo mwanaume. Ila nabii akasema kaptula ni nguo ya ndani ya mwanamke. Unaweza ukavaa kaptula, mnaita nini? Tight. Inayofika humu kwa mwanamke ndio sawa, lakini sio suruali. Sasa dada Rutu, yeye ana tuvitu tu. Mtoto akiugua anakimbiza kwa mganga wa kienyeji wasijue. Alafu sasa Mungu anambia, alafu pastor muombe. Wako hivyo, hawakosagi kuwepo kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Waswahili walisema. Mimi ni mhubiri, sio kwamba sifahamu. Nafahamu vizuri vizuri, lakini bado message iko kwa Ibrahimu. Akachukua time yake Sodoma kidogo na kamambo ka ulimwengu. Leo nahubiri kitu ambacho hata kwa YouTube wakisikia, hata wachungaji wengi watampigia simu. Si kwa sababu nataka wafanye hivyo, ila kwa sababu wameruhusu wao wenyewe vitu fulani vitendeke ambavyo sio sahihi. Anayekwambia dada anzisha saruni ya kusuka na kwenye message, na wanaona ni mtindo wa kujipatia pesa, wanaona ni yani, unaona ujumbe watu wanawacha pole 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 mpaka ulimwengu. Nikamhoji mmoja, kwa nini unasuka sasa? Ndio njia ya kukamata pesa za wenye dhambi. Kwa nini umefungua kisaluni unasuka wanawake mitindo ya kisasa ya kisasa? Anataka singizia aseme Branham anasema kusuka zamani kwani ukahaba, leo imepita hiyo. Sasa mbona unafanya iliyopita hiyo? Maana anasema mtunze nywele zenu lakini msionekane kama walimwengu. Mbona mnasuka walimwengu nywele zao? Hivi wewe hunywi pombe, unampa, unatengeneza pombe, unauza. Afu uniambie nauzia walimwengu. Kwa hiyo message, dada unafungua saluni unasuka watu, unasema ni ujumbe. Hata ukinichukia, mimi niliamini peke yangu. Najua hiyo itaumiza watu fulani, lakini mimi nikwambie niliamini peke, na watu hawapendagi wahubiri wa namna hii. Na mimi sitaki nipendwe, nataka neno. Hata ukinichukia unichukie kwa haki, lakini nimekwambia ukweli. Tunaposema msuke ni ile ambayo sio ya malembo, ni kwa ajili ya kutunza, ambao hata huwezi kutokea. Wafipa wanasema chiembelo. Hatusuki chiembelo, hatusuki ile ya kutokea. Kama nasuka ni ile ya kuzifunga ili ziwe laini wakati unachana, kwa sababu nywele yetu ni ya kipilipili, inajikunja. Ukiacha hivi ukiingiza kichanio ikitamaliza nywele. Kwa hiyo utakuwa unakata nywele kwa njia nyingine, badala ya mkasi utazikata kwa njia ya kichanio. Kwa ili usizikate, unatafuta namna ambayo nywele iwe laini, hata ukiichana haing'oki. Lakini hakuna mjumbe ya kwamba kusuka ni sawa. Mhubiri mmoja akasema, pastor ulihubiri hivyo ulikosea. Nakwambia mhubiri, ukinisikia tena narudia. Kwenye message hakuna kusema sisi tuwe na mitindo ya kusuka. Kwenye message hamna. Labda uwe na message yako, sio ya Branham. Ya Branham tafuta popote pale, sema walizisokota nyuma, walizifunga wakazisokota nyuma. Leo mpaka tumevuka tunaanzisha visaruni sisi wenyewe, alafu naita ni ujumbe. Roho za mjini hizo ni roho za mjini za Dada Ruti. Dada Ruti na bana anasema alikuwa na visaruni huko mjini Sodoma, alikuwa na nini, duka la vinguo vya kisasa ambavyo atapata soko kubwa kwa watu wa akatengeneza pesa nzuri zimwezeshe dada support ndugu hiyo kitu. Na anakufungulia maandiko. Nabii amesema ndugu kama hana uwezo, dada wewe na kazi amsupport. Kwa hiyo ndio njia anamsupport ndugu hana uwezo. Sio hivyo, sio kwa njia hiyo. Fanya kazi za mwaminio ambazo Mungu ametuambia tufanye. Ndugu, una beti, unasema ni kazi ya Mungu.
Rudi Pentekoste. Unapiga kamari kwenye mashine, unafungua na mashine ya kupiga kamari, upige walimwengu ndio njia kukamata hela zao. Sivyo tu, unapiga kwenye simu, mfumo fulani wa kamari kwenye simu, wakule wale. Alafu nasema waamini hatuchezagi karata. Mbona unacheza karata? Mbona unacheza kamari? Namaanisha kamari. Mbona unacheza kwenye simu? Leo sasa imeiboresha, baada ya kucheza kamari ya ile, leo ameiweka kwenye simu. Unakuta na shetani alivyo, unapotega panya humwekei sumu moja kwa moja, unamwekea karanga zilizokaangwa zinazonukia, unamwekea nyama. Unapotega samaki humpi ndoana chuma moja kwa moja, unaweka chambo, unaficha chuma ndani ya chambo. Kwa hiyo anajua chakula, kumbe ndani mna chuma. Shetani ndivyo anafanya. Kwa hiyo yeye anakuwekea kitu fulani kama hakana madhara sana. Anajua ukicheza atasogeza, ukicheza anasogeza, mwisho wewe ni mcheza kamari. Na unataraji upige milioni 100 ili utoke kimaisha na ulipe na madeni. Rudi Pentekoste. Ndio message yangu. Rudi kwenye tukio lile uone kama Petro angecheza hiyo ya kubeti hiyo. Usibeti ndugu, usipige kamari, usifanye yote ya biashara za bahati nasibu kwenye mitandao. Mwaminio labda uwe ndugu Rutu ambaye amefuata mkumbo ujumbe, kwa sababu babu ameamini na baba ameamini na shemeji ameamini na furaha ameamini, na yeye asiwe mtu baki, awe sehemu ujumbe wa familia, ujumbe wa kifamilia kienyeji tu. Na nabii anasema hatuzai wajukuu, wajukuu wa Mungu, tunazaa wanadamu afu waamini wao binafsi. Hatuna vya kurithishana mambo ya wokovu. Mambo ya wokovu ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo kwenye message kuwa kile neno limesema. Usijaribu kufanya vitu vya kutafuta maandiko ya kubariki kwamba ni hivyo hivyo, sio, haina madhara sana. Hata ukifanya hivi haina kikubwa, inaingiza pesa. Umaskini ni kosa jamaa, umaskini kidogo, umaskini ni pepo. Sasa inafanyaga mtu hata atende dhambi aone sio dhambi. Kujipatia pesa, tamaa ya pesa ukishinda basi una tukio la Pentekoste. Kwa sababu pesa zina ushawishi kubwa, na pesa zina ushawishi pale unapokuwa kipato hakitoshi na madeni unayo, hata yanakuingiza kwenye utafutaji haramu na unaubariki, na mtu akikupinga ni adui, lakini kumbe ni malaika wa rehema. Naweza kuwa malaika wa rehema kwako mchana huu wa leo, na nikakuonya hili ukalipuuza, kwako nikawa malaika kama mtesi, lakini mimi ni malaika wa rehema. Niko kukusaidia dada ndugu. Na nahubiri hivi kwa kuwapenda. Kama sikupendi sitakusaisha. Neno linasaisha. Na tunamwona mtoto Yesu alipopatikana alimsaisha hata mama yake, kwamba mimi sio mwana wa Yusufu, mimi nafanya kazi ya baba yangu wa mbinguni. Mimi sijazaliwa hivi unavyotaka kuniambia. Yusufu sio baba yangu. Yusufu ni mlezi, ni baba wa kambo. Kama tu Kaini baba wa kambo alikuwa Adamu. Watu hawajui wengi. Baba wa kambo wa Kaini ni Adamu, na baba wa kambo wa Yesu ni Yusufu. Tuko pamoja? Hiyo ndivyo imekaa. Yusufu alimlea tu, lakini sio baba. Na Adamu alimlea Kaini tu, sio baba yake. Soma maandiko vizuri uone. Mtoto wa Adamu wa kwanza sio Kaini, ni Habili, ambapo Seti akachukua nafasi ya Habili. Na Seti ndio Biblia inasema alikuwa sura na mfano wa Adamu. Hiyo inakuonyesha kumbe Habili alikuwa ni mfano na sura ya Adamu, lakini sio Kaini. Amen. Ndio maana unamwona Habili mnyenyekevu, mwabudu Mungu, ana tabia za baba yake, mzuri kabisa.
Lakini Kaini tabia za kishetani zikajidhihirisha ndani yake. Moja kwa kinazaliwa tu kitoto ni sifa za Ibilisi. Wivu, neno lenyewe Kaini manake haini. Naabudu kiakili na bongo. Najua kupindua maandiko na kuyaweka vile ambavyo yana saundi sawa sawa kiakili. Ukiona kama ni dini nyofu, lakini ya Ibilisi mwenyewe. Na Biblia inasema kwa muuaji tangu mwanzo shetani. Ibilisi kabisa aliyevaa mwili ulioitwa Kaini, mwana wa nyoka. Mungu natusaidie sana. Dini hiyo haijakosa kuwepo duniani. Mungu atatenganisha tu anapomnyakua bibi harusi wake. Afu yenyewe itabaki duniani na itaingia kwenye dhiki kuu na itapigwa kiberiti. Mungu natusaidie sana. Amen. Mahubiri ya jinsi hii watu hawayapendi. Mimi napiga ndani na nje, napiga kote kote. Napiga. Usiwe mwamini wa ujumbe wa mkumbo. Pata tukio la Pentekoste. Hapo ndipo nimekanyagia. Ukipata hiyo hutasikia mizozo kanisani. Hutasikia mesengenyo. Wala watu watatu wataka pamoja afa sema wananisema. Unakuwa na maisha ya kujishuku. After kuwa na akili timamu ya kujua kuishi na watu. Unaelewa namna ya kuishi na mtu. Mungu anakupa ufahamu, akili na hekima. Namna ya kuishi na jamii iliyokuzunguka na wakuone wewe ni Mkristo. Huwi karaha. Ukikuta kuna mahali hawapendi kubuguziwa usiku na wewe ni mpangaji, usiwe na maombi ya kupiga kelele. Ukidhani ndio Mungu anakubariki. Sisi kwenye message tuna akili za kutosha na ufahamu wa namna ya kuishi na watu. Usiwe kero kwa watu, lakini umwabudu Mungu katika usahihi. Ila mtu asikukomeshe Mungu. Una mume haamini na anakuzuia ibada, tumia hekima. Nabii ametuambia tumia hekima. Dada mmoja akasema, mimi mume wangu ananiambia twende kwenye kidhehebu chake na mimi sikiamini. Mimi naamini ujumbe huu na kuamini wewe Branham na ujumbe huu. Mimi siaminagi kula anakosema tuende. Branham anasema mbona ni rahisi? Wewe mwenyewe umeshatoa majibu. Huamini anakoenda. Unaamini ujumbe huu. Basi nenda naye kama unatembea sokoni. Ili umpate, linda mapenzi ili umpate. Ili siku moja na utamwambia tutembee kwenye ujumbe. Kwa sababu usipotembea naye, yeye ni mlimwengu, atakuacha, ataoa. Afu wewe umeng'ang'ana kushikilia message, itakushinda. Utabaki na message na mzinzi. Ishi naye kwa hekima. Mke wangu twende ishi naye sasa, sawa baba. Hamna shida. Kwa nini hakuondolei message moyoni? Alichokufanyia kibaya amekutenga ushirika na wandugu na wadada, lakini hajakutenga ushirika na Yesu. Ushirika na Yesu uko nao moyoni. Hayupo, piga maombi. Sikiza jumbe. Piga maombi. Napeleka kanisani haja, niombeeni. Mme wangu amenizuia 1 2 3 4. Wapendwa, niombeeni mpaka Mungu aniwekee mlango. Nalinda ndoa, lakini Yesu simuachi. Lakini ukimpata mhubiri mwinjilisti atakwambia achana naye, mfuate Yesu. We njoo ibadani asikukataze, anakuua. Ni kweli utakuja, humtii. Anataka kumpikia ugali saa 6 na wewe hapa hela tano na kawiaga mpaka saa 7. Naona anataka kumpikia ugali saa 6. Ukirudi sana niko kwa Yesu. Siku nyingine utashangaa hayupo, alishakuwa na bibi mdogo kule. Na baada ya muda sasa fuataga hela tano wako huyo huyo. Hicho hicho hela tano mnachosema hela tano ndio kikuaga hicho hicho. Umekosa mme. Ukija kwa hela tano atapiga tu maombi, Mungu msaidie huyu dada. Lakini ulishavunja wewe mwenyewe. Baada ya muda message itakushinda kwa sababu hutastahimili kukaa peke yako. Mwisho wa siku dada haji kanisani. Haji kanisani, haji kanisani. Nashangaa ana mume mwingine. Dada, nini kimekupata? Kumbe ulishindwa kuishi kwa hekima. Ishini kwa hekima. Na tunakosa kuishi kwa hekima kwa nini? Hatuna tukio la Pentecost. Sasa kwa nini nasisitiza tukio la Pentecost? Tukio la Pentecost kulipata lina adabu. Ukishauriwa unashaurika. Kuna watu hawashaurikagi, hata na mchungaji mshauri anazidi mchungaji. Na nishapambana nao, niko nao. Mimi ni mhudumu sasa wa miaka 27. 27 maana yake nimekutana na mengi. 99 ndio nilianza huduma, 99. Leo si ni 27, miaka 27. Sasa nishakutana na mengi. Unamshauri mtu anajua kuliko wewe. Inabidi ufanyeje? Ni wa kiroho kuliko mchungaji. Anayeona ndiye anaamini, ukimsaisha wewe ni adui. Sasa huyo utamweza. Ni shida nini? Tukio la Hana. Na basi ukipata tukio la Pentekoste umtiifu. Roho Mtakatifu ni mtiifu, ni mnyenyekevu. Ukisema usifanye hivyo, ufanye hivyo, sasa sawa. Naomba uniombee. Naomba uniombee. Sitaki kukosea kabisa. Na hivyo ndivyo utamjua mtu mwenye roho, sio mkaidi, sio mjuvi, sio mwenye vita, ni mtu mwanana. Toka hapo, kaa hapo. Sasa, oh, okay. Hapa eti hapa ndio panafaa. Iko sawa. Shemasi iko sawa. Wala hamkasiriki shemasi. Hapa ndio unaona panafaa. Sasa ni Mungu ananihudumia kupitia shemasi. Uliona pale nipokaa hapafai, hapa ndio panafaa. Nasema safi sana shemasi. Vizuri hivyo. Unakuta huu umekunja ndita ya shemasi, umetinda ndita ya mchungaji. Tubu. Mwambie Mungu, sina tukio la Pentekoste. Nikiwa nalo nitakubaliana hali. Tukio la Pentekoste akapata Daudi. Nimemaliza, muda wangu umeisha. Daudi alipopata tukio la Pentekoste aliwapenda ndugu zake wanamchukia. Ndugu wa tumbo moja wanamchukia. Akafika mahali anapanda kilima yeye peke yake. Kuna watu wanamlinda maskari. Kilema anavutavuta makalio. Hata miguu hana. Anavuta nini? Makalio. Eta anamtemea Daudi. Kuna watu kiroho ni vilema. Wanaweza kumtukana Daudi na huku ni vilema kiroho. Anamtupia na mawe, anatema na mate. Daudi ana tukio la Pentekoste. Sikia. Wale walinzi wanasema, unaachaje kichwa cha mbwa huyu kiendelee kuwa kwenye mwili? Acha tutenganishe. Daudi akasema, mwacheni. Mungu amemwambia anitukane. Unaona tukio la Pentekoste lilivyo? Linakuwaga na maneno makubwa na magumu. Mungu amemwambia anitukane. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu kimtukana haitukanaki. Kwake haitu. Yaani ukimtukana ndio unafanya akubariki zaidi. Branham akaambiwa, nabii wa uongo wewe. Akasema, oh ndugu, uniombee tu, nampenda Bwana. Hata akinipeleka kuzimu bado nampenda. Asa, wewe ni mtu wa Mungu. Asa nageukaje tena ndugu? Kutoka wa shetani tena ni wa Mungu. Usishindane na muovu. Usishindanage na watu. Tafuta njia ya hekima ya kukaa nao, na hiyo njia rudi, simameni na Bwana abariki. Naendelea na ujumbe wangu. Mtaenda kuona kile Mungu ameficha kwenye habari hii. Ni kizuri. Mko tayari kurudi Pentekoste? Ujumbe wa Branham ni kuturudisha kwenye kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilipata tukio la Pentekoste. Tukio la siku ya 50 ni tukio la Roho Mtakatifu. Ila wao wamejaribu kulitengeneza leo dhehebu likaitwa Pentekoste. Sio hiyo ninayosemea habari zake. Mimi nasemea ile tukio la kujazwa Roho Mtakatifu, la nguvu kukushukia Mungu ndani ya mtu, alafu anabadilisha maisha. Hiyo ndio watu wameiacha. Wanadhani yuko miongoni mwa jamaa zao. Usidhanie. Usidhanie unaye, hakikisha unaye. Inamisha kichwa chako na moyo wako. Bwana Mungu, ni neno la kuaminika. Ujumbe wa Branham ni kweli. Hakuna pepo za kutosha kuupinga ujumbe. Zitafeli pepo zote. Kuzimu kumefeli, shetani amefeli, propaganda zote zimefeli, mamlaka yote ya dunia yamefeli.
Ujumbe ni nguvu ya ajabu, ni nguvu isiyo ya kawaida uliyoituma kumkomboa bibi harusi wako atoke kwenye vifungo vya dini. Asante Baba kwa ujumbe asubuhi ya leo. Umetujalia tuunene katika nchi hii. Sehemu nyingine umekatakata, sehemu nyingine kama unaumiza mtu, lakini kutuponya. Umesema dawa inayouma, dawa kali, wakati mwingine ndio dawa inayoponya. Tusamehe, tusaidie wale tuliokosea. Kama tumekuta mahali fulani tumekosea, tusamehe. Tunataka tuwe sahihi siku zote na ujumbe wa saa. Baba yetu na Mungu wetu mwenye rehema zote, tusaidie. Turejeshe mahali tumemwacha. Kuna mahali tumemwacha tukaenda kibinadamu, tukashangaa tuna lugha za kibinadamu na misemo ya dunia hii, tukamwacha Yesu, tukaenda kushikilia sisi wa ujumbe, huku tunaishi kidunia. Tunatazama picha zisizofaa, tunanena visivyofaa, tunaishi na ndoa zetu kwa mtindo usiofaa, huku tumeshikilia ujumbe. Na ujumbe baadaye umefanyika kama utamaduni, kama utamaduni fulani tu ambao tumeushika. Tusamehe. Hatupasi kushika ujumbe hivyo. Tunapaswa tujue ujumbe ni Mungu, ujumbe ni kweli. Mbariki kila dada, kila ndugu aliyesikia ujumbe huu na atakayesikia ujumbe huu. Wabariki wajue kwamba tumeunena kwa nia njema na kwa unyenyekevu na kwa hofu ya Mungu, ya kwamba tunataka tuwe sawa sawa na wewe. Tujalie tushike ujumbe wa Branham, na kushika ujumbe wa Branham ni kutii kile yeye amesema. Tuzae mara ya pili na utujaze Roho Mtakatifu, tupate tukio la Pentekoste na tutakuwa tumerudi vile nabii amesema turudi. Tusaidie Bwana, na akabidhi kanisa hili mikononi mwako. Naomba ulitangulie katika safari ya kiroho. 2026 iwe ni mwaka wa mafanikio, uwe ni mwaka wa kufanyika tukio la Kipentekoste, uwe ni mwaka wa kila dada na ndugu kupata hilo tukio, hata waseme nimempata Yesu. Dada, ndugu, napowaombea kumbuka wapi umemwacha Yesu. Siku zako nzuri za kiroho unajua ulikuwa na wakati gani, wajua ulikuwa na hali gani ulipokuwa naye, lakini leo una hali mbaya kiroho, ukame umekuandama, hali mbaya imekuandama, ni kwa sababu umedhania tu unaye miongoni mwa ndugu, miongoni mwa jamaa, lakini usijipumbaze. Rudi ulipomwacha, rudia yale matendo, rudia ule unyenyekevu, rudia ule moyo, rudia zile ibada, rudia hali ile ya kwanza ambapo ulijisikia uko naye, na Mungu atakubariki. Napokuacha kwa mikono ya Bwana, Mungu awe pamoja nawe siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen. Mwaweza kuketi.